Jamaa alikuwa na huzuni sana baada ya kuachwa. Nyota ikapita kwa spidi angani. Naomba uwezo wa kutambua ukweli na uhalisia wa kila mtu. Alipomaliza tu kufanya maombi, nyota ikamwangukia, kaanguka down. Akapata uwezo wa KUUJUA ukweli kuhusu watu. Alipokuwa kwenye basi la kimbinyiko,
Anko, naomba funga mkanda.
Mwamba akaona taarifa za yule dada. Dada, wewe ni dalali wa viwanja, sio?
Oh, umejuaje?
Niambie kama unaweza ukajua mimi ni mtu wa aina gani. Jamaa akamskani dereva. Jamani, huyu dereva ni muuaji. Dereva alikuwa anataka kuchomoa silaha, lakini hakuna abiria ambaye aliamini maneno ya jamaa. Watu wote walimcheka. Mwamba akataka kutoka nje ya gari.
Kaka tulia, hii gari iko salama, dereva namjua.
Mwamba akataka kumlazimisha dereva kusimamisha gari. Abiria wote wakamwambia mshikaji atulie. Kuna shida gani humu ndani?
Mkamateni huyo kaka.
Mwamba akawaelezea polisi kila kitu, hawakumwamini.
Kaka, mimi naamini maneno yako, tushuke kwenye hii gari.
Wakashuka kwenye gari, abiria wakaendelea kuwacheka. Kila mtu humu ndani anakufa leo. Akaigonganisha gari yake na lori la mafuta. Boom, mlipuko. Ikasikika harufu ya nyama choma, watu wote wakafa. Mwanamke aliyeshuka na jamaa kwenye basi akapata taarifa kwamba lile gari limelipuka. Alimshukuru jamaa kwa kuokoa maisha yake kwa kwenda kumnunulia chakula. Ghafla ex wa mshikaji alikuja na mpenzi wake mpya mgahawani.
Angumbwike, huyu ni mpenzi wangu mpya aliyekuzidi kila kitu.
Jamaa alipomskani mshikaji akagundua kwamba ni muuaji. Je, atamwambia ex wake kama huyu mshikaji ni muuaji au ataondoka kimya kimya? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story ya mtoto wa bilionea aliyempenda dereva bodaboda. Pia hapo chini kuna story ya jamaa ambaye alitembea na wadada watatu kutoka kwenye familia moja bila wao kujuana. Pia hapo chini kuna story ya mchungaji aliyetakwa na binti mwenye pepo la ngono, nataka kujua kama alitoboa au la. Story zote ziko hapo chini zinaisha, hazina part 2 wala nini. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usishare, usilike, usicomment, usisubscribe. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangisha kufanya. Asante kwa kuitazama FredFlix TZ.